Nimeona kuna viongozi wa Kiislamu ambao wamekuja na hoja ambayo ni kama wanataka kutugawa hapa kupitia dini, kwamba ionekane Waislamu wao hawaoni kile ambacho wananchi wanakipigia kelele, na kinachopigiwa kelele na wananchi hakipigwi kelele na Wakristo, hakipigwi kelele na Waislamu, kinapigiwa kelele na kila mtu. So akitokea kiongozi wa Kikristo anayetaka kuwagawa wa Tanzania kupitia Kristo, apuuzwe. Akitokea kiongozi wa Kiislamu anayetaka kuwagawa wa Tanzania kupitia dini ya Kiislamu, apuuzwe. Akitokea mwenye dini yoyote akitaka kuwagawa Tanzania kupitia dini, apuuzwe. Sisi ikija kwenye swala la Kitanzania hatuna dini. Muislamu akipiga kelele kudai haki, hiyo haki aliyodai na Mkristo naye ataitumia vile vile au atanufaika nayo. Mkristo naye akipiga kelele kudai haki, hiyo haki hatafaidi peke yake, na Muislamu naye ataifadi hiyo haki. So mara zote inapokuja kwenye swala la kitaifa, tusiweke mambo ya udini. Udini hauna maana yoyote. Udini hauna maana. Mimi ni Mkristo sawa, lakini haimaanishi kwamba huduma za hospitali zikiboreshwa Muislamu atafaidi. Hakuna barabara ya Muislamu na barabara ya Mkristo. Barabara ni moja. Hakuna hospitali ya Muislamu na hospitali ya Mkristo. Hospitali ni moja. Hakuna ajira zinazotangazwa na serikali kwamba hizi ni kwa ajili ya Wakristo peke yao, na hizi ni kwa ajili ya Waislamu peke yao. Hapana, ajira ni moja. So kama ingetokea kwamba kuna kelele fulani zinapazwa kwa ajili ya kudai jambo fulani la haki, dini zisitugawe. Muislamu ni ndugu yangu kabisa, na Mkristo ni ndugu yangu kabisa, na dini nyingine ni ndugu yangu kabisa. Ikija kwenye swala la utu, kila mmoja anapaswa kuthamini utu wa mtu bila kujali dini yake, bila kujali itikadi zake za kidini, kwa sababu swala la utu ni swala la kwanza kuliko mambo mengine ya kidini. Dini ni dini tu, lakini utu ni kila kitu. Naweza nikawa Mkristo jina, lakini utu wangu umeoza. Naweza nikawa Muislamu jina, utu wangu umeoza. Lakini nikiwa na utu, sitaangalia dini katika kutenda haki. Nitatenda haki kwa wote kwa sababu ya utu nilionao. So kiongozi yoyote anayetokea hadharani kutugawa au na kutaka kutugawa, mimi naomba niwaambie tusikubali. Sisi ni Watanzania. Tunachotaka ni kitu kimoja tu. Tunataka haki itendeke kwenye nchi yetu Tanzania, tupate haki zetu. Pale ambapo tunapaza sauti kwamba kuna kitu hakipo sawa, hatuna nia ovu. Nia yetu ni kutafuta tu namna nzuri ya kupatiwa haki zetu tunazozitaka kama Watanzania. Kwa kama Mtanzania akipiga kelele kwa habari ya barabara, apewe barabara. Kama akipiga kelele kwa ajili ya kwa habari ya shule nzuri, apewe shule nzuri. Akipiga kelele kwa habari ya maji au huduma za kijamii, apewe huduma za kijamii. Kama huyu Mtanzania akipewa anachokitaka, naamini hawezi kupiga kelele. Ukiona mtu anapiga kelele, maana yake kuna kitu hakipo sawa. So asaidiwe huyu mtu. Ni muhimu sana akasaidiwa. So ndugu zangu wa Tanzania, mimi nimekuja kwenu niwaambie tusikubali kugawanywa kwa namna yoyote ile kwa sababu ya dini. Dini zipo na dini ni kitu cha personal, lakini haki kwa ajili ya taifa zima. Kuna sehemu haiko sawa, haki itendeke. Na mimi nawashauri viongozi wa serikali, akionekana Mkristo anayetaka kuwagawa Tanzania kupitia dini ashughulikiwe. Akionekana Muislamu anataka kuwagawa watu kupitia Uislamu ashughulikiwe. Sisi ni Watanzania kwa pamoja, tudumisheni jambo moja, umoja na upendo na amani. Tudumisheni umoja, upendo na amani. Mimi leo nikisema mimi ni Mkristo, sikai na Muislamu, au mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu, sikai na Mkristo, maana yake ni kwamba nimeruhusu dini itutenge na kutubagua, na Mungu hafurahishwi na hayo. So mimi Dennis, ushauri wangu kwa nchi yangu ni kwamba pamoja na kwamba kweli kuna mambo ambayo yanaumiza, ila mna uwezo wa kutafakari na kuja na majibu ambayo yataponya hili taifa. Taifa hili halijaungana bado, limegawanyika. Kuna watu wana maumivu mazito na visasi ndani yao, na nyinyi serikali mna uwezo wa kuviondoa. Mimi mara zote nimesimama upande wa kuiombea nchi na kushauri. Sina nia mbaya. Mimi sisapoti maandamano kutokea mwanzo, na nimesema niko wazi kwenye hilo. Najua kuna watu wanaumizwa mimi ninaposema sisapoti maandamano, lakini huu ni ukweli. Mimi natamani watu wapewe haki zao kwa namna nzuri ya amani, kwa sababu ni haki yao. Unajua haki haiombwi, haki inadaiwa. So kama watu wanadai haki, wapewe haki yao. Na haki ni wanayotaka. Wanataka tu siasa safi, hawataki watu kutekwa, hawataki watu kubambikiziwa kesi, hawataki watu kuonewa, na wanataka vitu ambavyo ni dhahiri na nyinyi mnajua ni haki yao kuvidai. Wapeni tu ili amani iwepo. Kila mtu aliye kwenye eneo fulani hata dumu hapo, ipo siku ataondoka. Unaweza kuondoka kwa njia nyingi sana, kwa njia ya kifo, kwa njia ya kuondolewa, kuhama kazi na vitu kama hivyo. So jitahidi kwenye nafasi uliopewa, tenda vitu ambavyo baadaye utakao utasema hivi, katika kitu ambacho namshukuru Mungu, nilipopata nafasi kutumika kwenye nafasi ile, nilifanya mambo ambayo Tanzania yangu inajivunia. Usifanye vitu ambavyo vinakufanya unajutia, unaumia.
Sio jambo jema. So kama kuna kiongozi yote ambaye anataka kutugawa kwa njia ya dini, apuuzwe. Hilo sio jambo jema. Sisi ni Watanzania na tuna nia moja, lengo moja, na tunachotamani ni kuona amani inatendeka, haki inatendeka na upendo unadumu miongoni mwetu. Tukifanya hivyo tutaishi vizuri sana kwa amani. Dini isiwe sababu ya kutugawa. Dini haina barabara, dini haina hospitali, dini haina miundombinu, dini haina mambo ambayo watu wanayataka. Lakini serikali ina uwezo wa kutupatia sisi watu wa dini mbalimbali tukanufaika. So tusikubali kugawanywa kwa ajili ya dini, kwa sababu dini ni kwa ajili ya imani na sio uhalisia kwa maisha kila siku. Ni imani, lakini maisha kila siku yanahitaji uwajibikaji. Nadhani umeelewa vizuri. So jitahidi, jitafakari kwenye eneo lililopo hakuna amani na unaweza kuleta amani, leta amani. Hekima haipuuzwi. Hekima haipuuzwi. Ukipuuza hekima itakugharimu hapo mbele. Ikitokea kuna mtu anakuja na kuambia ili uvuke hapa salama, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Huyu mtu ana nia mbaya, ana nia kukusaidia uvuke salama. So ukimzuia na kumbana, haujatatua tatizo. Badala yake unazidi kulionyesha tatizo ni kubwa kiasi gani. Wanatokea watu wengine, utawakamata tena, utaweka ndani tena, wataibuka wengine. Lakini ukikaa na kusikiza na kusema okay, hizi hoja zinapiga sana kelele, acha tuzitatue. Utazitatua na utakuwa umesolve tatizo moja kwa moja. So nawe kaa chini, tafakari, hoja ambazo Tanzania wanazipigia kelele ni za kweli? Kama ndio, wape haki yao, watendee mema na wao watatulia, kwa sababu tayari ulichokifanya ndicho ambacho wanakitaka. Na Mungu awabariki sana. Shalom.